Ndugu mtazamaji, uhali gani? Leo niko na moja kati ya mashehe ambao wanapata nafasi ya kuzungumzia vitu vingi sana kwenye mitandao, likiwemo sakata zima la Sheikh Njuki ambao limetokea hivi karibuni, umauti wake, lakini pia kuna moja ya video ambayo inaonekana kwenye mitandao ya kijamii ikionekana kuwa alikuwa akisomewa Al-Badr ambayo ilipelekea umauti wake. Kila mtu alizungumza la kwake, lakini niko na Sheikh Rashid hapa, tutazungumza naye, atajitambulisha, lakini pia tutapata kufahamu kile ambacho kimefanyika kwenye dini ama imani ya Kiislamu ni sahihi ama si sahihi. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Uhali gani?
Nashukuru Mungu, alhamdulillah.
Pengine unamfahamu Sheikh Njuki?
Sheikh Njuki simfahamu kihivyo, lakini ni shekhe maarufu sana Tanzania na ni mwanaharakati, ni mtu wa dini.
Naam.
Kazi yake kubwa ilikuwa ni kupeleka mahujaji katika ardhi takatifu, haji ndio kazi yake kubwa ilikuwa.
Naam. Sawa sawa.
Na
Sawa. Tuanzie hapa kabla hatujaenda mbele zaidi, tupate kukufahamu, lakini pia wewe ni ustadhi ambao unajishughulisha na vitu gani hasa?
mimi ni Mwaipopo, ni mhubiri, ni mhadhiri wa dini ya Kiislamu, ni mhubiri wa kimataifa ndani na nje. Na kazi yangu kubwa ni kuwahubiri watu waingie katika dini ya Mwenyezi Mungu. Natumia vitabu vinne: Torati, Zaburi, Injili na Qur'an.
Naam.
Ya, nimekuwa nikihubiri kwa muda mrefu sana, Mwaipopo ni maarufu sana. Lakini mimi natumia huduma ya mafuta matakatifu. Naposema matakatifu, sikuyabatiza mimi utakatifu. Mwenyezi Mungu mwenyewe ameyaita kutoka ndani ya Qur'ani, surati Nuru, sura 24 aya 35. Amesema ni nuru juu ya nuru. Mafuta yenyewe ni haya hapa, yanatoka Palestina. Haya ni mafuta yanatoka Palestina, inaitwa Zet Zaitun Original. Kazi yake kubwa kutumia watu wenye maradhi ya kishetani, ya kishirikina. Naomba watu waelewe vizuri, ushirikina upo na mambo ya shiriki yapo.
Okay.
Sasa kama mtu ana maradhi hayo, anakuwa anatumia mafuta anapaka asubuhi na jioni.
Kivipi?
Yaani anapaka kama mafuta ya kawaida. Na watu, naomba kidogo dada yangu wajue ushirikina una dalili. Mfano, dalili ya kwanza ya ushirikina ni mtu kufanya mambo yake yote hayaendi. Yaani kile unalofanya haliendi, au ukipata kazi, ukipata pesa, pesa haikai, unachukiwa na watu, maumivu ya mwili, maumivu makali ya kichwa, mgongo, kiuno na miguu kwa inakufa ganzi. Lingine utajuaje kama unaathirika na maradhi hayo? Ni kuota ndoto za kutisha usiku. Unafanya tendo la ndoa, unaruka, unapaa, unaingiliwa na wanyama, au unafanya mambo ya ovyo ovyo tu usiku unaota. Na vile vile dalili nyingine ni kwamba unaweza ukawa unaumwa maradhi kama ya hospitali, lakini ukienda hospitali daktari haoni ugonjwa. Hayo ni maradhi wanaita ni maradhi yanatokana na sihiri au shirki au nguvu ya giza. Sasa bahati mbaya ni kwamba hakuna kliniki inayotibu maradhi hayo. Hata serikali zote duniani zimesema haziutambui uchawi, ila Mwenyezi Mungu ameutamka ndani ya Qur'an, uchawi upo na una madhara. Sasa tutautoaje kwenye mwili wa mwanadamu? Tunampatia mafuta haya. Na haya mafuta ukiyaweka hata kwenye freezer miaka 10 hayagandi, ni mafuta yako hivi hivi. Na haya mafuta hata yakikaa ndani ya nyumba ya mtu tu, shetani haingii wala mchawi. Wallahi sisemi kwa kutisha watu, sababu wengi wanapenda vitisho. Sisemi kwa kutisha watu, mchawi haingii. Na mtu kama ameathirika na ushirikina akipaka mafuta haya mwilini, jambo la kwanza anaweza kalala usingizi mzito sana. Jambo la pili, anaweza akajikuta anamuona kabisa kwenye ndoto mtu anayemfanyia ushirikina. Na dalili kubwa ya mtu aliyefanyia ushirikina ni kusikia moyo wake kuwa unapiga, unakwenda kwa kasi. Wakati mwingine anasikia kama moto mwilini. Wakati mwingine kama ni mtoto wa kike apati ujauzito, na watoto wa kike wengine anashindwa kupata hata period yake. Sorry kwa neno kali hilo. Na wakati mwingine mtoto wa kike anakosa hisia tendo la ndoa, na hata mwanamume anapotaka kumkaribia mkewe nguvu zinakata. Hiyo ni dalili ya wazi. Wasomi wote wa tiba ya kisheria wanakubali kwamba tatizo hilo ni la ushirikina. Na dalili nyingine ni watoto kuwa wanalia sana usiku. Kumbe watoto wanatishwa na mashetani waliko ndani ya majumba yao. Kwa hiyo ukitumia mafuta haya, sisi tuko hapa Dar es Salaam, tunapatikana Dar es Salaam Magomeni Kagera. Mtu yote aliko Dar es Salaam akishuka pale Magomeni Kagera kwenye petrol station ya Oilcom, akitupigia simu sisi tunampata.
Sawa sawa.
Na watu wa nje tumekuwa tukiwatumia sana kwenye DHL, wanayapata sana mafuta haya.
Okay.
Na yanawasaidia sana sana sana. Watu wanakuja chungu mzima hapa, tunatoa mashetani.
Tunafungua hapa saa 4 mpaka saa 11 jioni. Na watu wanapona kabisa, na mtu anapona. Na mtu ametupa mamilioni ya hela, ameenda kwa washirikina, kachinja mang'ombe, mambuzi, hamna kitu. Lakini akija hapo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, hii chupa ni shilingi 20,000 tunampa, anapona.
Okay. Na matibabu ya hayo mafuta yapoje?
Matibabu yake ni kupaka tu.
Okay.
Kama mafuta kawaida, na mwili wako utakuwa smart kabisa. Na kama anaishi tumboni hamko sawa, anakuwa anakunywa, anafungua mafuta, anaweka, anakunywa, maisha yanaendelea.
Sawa sawa.
Yes.
Sawa. Tumalizie na swala zima la haya mafuta na maajabu yake, alafu tuje kwenye swala la Sheikh Njuki. Haya mafuta kuna watu wengi sana ambao wapo pia nao wanafanya biashara kama hizi, lakini pengine utofauti wako wewe na wao ukoje? Na tunaamini vipi kwamba haya mafuta ndiyo yale ambayo tunasema original yenyewe kabisa?
Vizuri sana. Na swali zuri. Jambo la kwanza, tutaamini vipi kama ni original? Hili ni jambo muhimu sana. Kuamini kwake kama ni original ni kujaribu kuyatumia. Waswahili wanasema ukitaka kujua ukali wa umeme gusa waya.
Naam.
Sasa ukitaka kujua ukweli wa mafuta haya, hebu jaribu chupa moja tu utumie. Njoo siku moja niambie Sheikh, mimi na hiki na hiki na hiki, nikupe upake tu uone kama haya ndio kweli. Jambo la pili, original, haya mafuta yako mengi sana madukani. Ukienda kwenye masupermarket mengi yapo mengi sana. Lakini sio haya. Yale kwenye supermarket madukani humo yameandikwa olive oil, yale yanatoka Spain na Italy. Yale mafuta sio tiba, yale mafuta ni kwa ajili ya kula watu wenye cholesterol na watu wenye pressure na watu wenye sukari wanatakiwa watumie yale, kwa sababu yale hayana cholesterol. Ya ile inaitwa olive oil inatoka Spain na Italy. Sasa hii haitoki Spain wala haitoki Italy, hii inatoka Palestine.
Naam.
Ambapo hata katika Biblia Yesu alikuwa akienda kwenye milima ya Mizeituni, mizeituni yenyewe ndio hii. Ndani ya Qur'ani Mungu amesema watini wa zaituni wa turi sinini. Mungu anaapa chini ya miti ile ya zaituni ndio matunda yake anatoa mafuta haya.
Mafuta haya. Sawa.
Na wafasiri wa Qur'ani ukisoma surati Nur, surati Nur ni sura 24 35, Mwenyezi Mungu anasema ni nuru juu ya nuru, anayesema ya mafuta. Ni nuru kweli, ukiyapaka ni nuru kweli. Kwa sababu kuna watu wengine wana nuks. Watoto wengine wanasema kimavi. Unakuwa ukiingia ofisini tu watu wanakuchukia wewe. Wenzako watu wanaenda kupata kozi, wanakuwa maofisa, wewe unabaki pale pale. Wenzako wengine wakifikia ofisini anaheshimiwa, wewe mtu wa kuheshimu. Hata ukifanya kazi vipi uheshimiwi. Wewe watu walishakuharibu mwili wako. Na niwaambie watu waache kudanganya watu. Mtu anasema mpango wa Mungu matatizo. Matatizo sio mpango wa Mungu.
Sawa sawa.
Yaani Mungu dada yangu aniumbie mimi matatizo akuumbie neema? Hakuna, tusitaki kudanganyana. Tunakwamishana sisi kwa sisi kwa ushirikina. Kwa hiyo mafuta haya yatawasaidia watu katika mifumo hiyo.
Naam. Sawa sawa. Kuna tofauti gani kati ya wewe na hao wengine ambao wanauza mafuta kama haya?
Hapana, nisingetaka kuwasemea kwa sababu hii ni huduma, sio biashara.
Okay.
Ni sawa na mtu anayeona msikiti wa mwenzake anasema ule sio msikiti hasa. Sio msikiti hasa, umejuaje? Ingia ladha ya msikiti usali. Ladha ya ngoma ingia uicheze. Kwa mimi nisingependa kuwajadili wenzangu kwamba wale waongo ikaonekana kama vile mimi napiga debe watu waje kwangu. Si tabia nzuri na si jambo zuri.
Sawa sawa.
Naam.
Sawa. Maana hiyo mtu akihitaji huduma yako anaweza kukupata vipi? Labda tupate namba yako ya simu.
Mtu akihitaji huduma yangu, mimi nipo Dar es Salaam, namba yangu iko 24 hour iko open.
Okay.
Kwa namba ya Voda natumia Vodacom. Ni 0756 36 19 06.
Sawa sawa.
Hiyo hiyo WhatsApp ni hiyo. Na naomba mtu wa nje ya nchi ndio atumie WhatsApp. Ndani ya nchi piga kawaida, usipige WhatsApp. Watu wa mikoani tunawatumia kwa mabasi.
Okay.
Muda wote yeye anipigie tunaambia Sheikh, mimi na tatizo hili na hili na hili.
Utajua tiba yake ni
Nitamwambia bwana, hilo tatizo utatumia chupa mbili au chupa moja au chupa tatu.
Sawa sawa.
Yeah.
Sawa. Tukutoe huko tuzungumzie sakata zima la Sheikh Njuki ambaye alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao wanapata nafasi ya kuwasafirisha mahujaji kutoka nchini Tanzania kwenda kuhiji. Ili sakata lake kwanza la watu kumsomea tunaita Ahlul Badr ile. Ni sawa kweli kwenye imani ya dini ya Kiislamu?
Kwanza niwaambie Waislamu kweli. Kwa mujibu wa Qur'ani surati Luqman sura ya 31 aya 13, Mwenyezi Mungu amehalamisha uchawi.
Amehalalisha.
Amehalamisha uchawi, ni haramu.
Kwa maana sio halali.
Sio halali.
Okay.
Kufanya uchawi kwa mujibu wa Qur'ani na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni ukafiri, na mtu yoyote akifa anafanya kazi hiyo anakwenda motoni. Jambo la pili, huyo shekhe imeonyeshwa klipu yake yeye mwenyewe anasema nimesomewa dua na baadhi ya wanafunzi wa Tamta. Sio chuo cha Tamta, chuo cha Tamta akishughuliki na ushirikina.
Sawa sawa.
Hakuna chuo chochote duniani kinafundisha dini watu wasome ushirikina, hapana. Ila yeye amesomewa na wanafunzi wa Tamta, na walipokuwa wanaingia kushiriki kile kisomo walikuwa wanasachiwa mlangoni wasiingie na simu kwa ajili ya kurekodi.
Na wanafunzi. Okay.
Sheikh Njuki anasema alituma mtu wake mmoja akashiriki kikao, ila afiche simu aweze kurekodi wapate ushahidi. Na ule ushahidi umewekwa kwenye mitandao ya kijamii, nafikiri watu wengi wameuona.
Kipindi ambacho tayari marehemu ameshaenda.
Kabla hajakufa.
Okay.
Ulirekodiwa kabla hajakufa. Na Sheikh mwenyewe ameueleza.
Okay.
Na baada ya kuja Sheikh akauhifadhi. Sasa baada ya kufa ndio ameutoa. Na katika kusoma walikuwa wanasoma sijui Alam Tala 2000, sijui nini 2000, nani 2000, wanasoma pale na wakatamka kabisa kwa jina lake Sheikh Njuki.
Watu wameutoa. Na majina. Naam, naam.
Na wakamuomba Mwenyezi Mungu ampe ajali ya gari. Sasa walivyoomba na ndivyo Mungu amechukua hivyo hivyo imetokea. Sisemi kwamba wao ndio wameloga. La, lakini kama kweli wao ndio wamefanya, damu ya Sheikh Njuki na kizazi chake na wale wote itawahukumu mpaka siku ya Kiyama.
Allahu Akbar.
Wamefanya dhambi mbaya sana wallahi. Yani hili nasema kwa mdomo pana. Kuna mtu mmoja amenicomment akasema, Sheikh ukisema hayo na wewe watakuloga. Wakiniloga basi. Mungu kataka. Yes, Mungu kataka. Lakini wamefanya dhambi kubwa, damu iliyomwagika ni juu yao na vizazi vyao vijavyo. Wamemdhulumu kama ni kweli, na uchawi upo unakupata.
Okay.
Ukiloga unalogeka tu. Ukiona ulogeki Mungu amekugadi. Lakini Mungu anaweza kaacha ili likufike wale wanaofanya hayo sasa kesho kwa Mungu akawajibike.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mashehe, na sio mashehe, siuiti mashehe. Kazi ya shehe sio kuloga watu. Kazi ya Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'an, Surati Anbiya sura 21 107. Allah anasema hatukumleta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ila awe rehema kwa ulimwengu wote. Kwa kazi ya mtume ni rehema, kuongoza watu katika njia iliyo, yes, sio kuwatia watu kwenye dhiki, kwenye makando kando.
Njia iliyo sahihi.
Sasa hawa si mashehe, na hata kama wakumloga walikuwa wanamtisha, kwa nini umtishe Muislamu mwenzio?
Sawa sawa.
Inakubalika kweli? Haya ndio mambo yanayodhalilisha Uislamu, na mimi niwatoe wasiwasi wasiokuwa Waislamu. Hiyo sio kazi ya Uislamu wala sio maamrisho ya Uislamu. Hawa ni washirikina kama washirikina wengine,
Kwa maana kile kilichofanyika pale si ndani ya Uislamu.
wala Uislamu haufundishi.
Okay?
Uislamu haufundishi. Na kama wanataka kusingizia Uislamu, wanipe aya moja au hadithi moja. Mwenyezi Mungu na mtume wake wametutuma sisi tukafanya uchawi, watuonyeshe
Kwa maana ule ni uchawi tunauita. Lakini kulikuwa kuna maandishi pale ya Kiarabu.
kinachokuzuru si uchawi.
Kwa wale ambao wanaifahamu Qur'ani, wakitazama yale maandishi wanaweza wakasema kabisa yale ni maandishi katika Qur'ani, kitabu kitakatifu kwa mujibu.
Hapana, na ndipo watu wengi wanashindwa kuelewa mama yangu.
Naam.
Waarabu wanaandika maandishi kuanzia kulia kwenda kushoto, na Waislamu lugha hiyo ya Kiislamu ya Qur'an tunaandika kuanzia kulia kwenda kushoto. Ile sio Qur'an. Qur'an haiwezi kumuua mtu wala kumdhuru. Wallahi na hapa haimdhuru mtu. Wewe soma Qur'an utakavyosoma, haidhuru mtu. Ule ni uchawi. Ile wanachukua Qur'an kusoma sijui la mtala kadha kama mwamvuli. Lakini baada ya pale unafanyika ni uchawi. Kwa hiyo yale maandishi sio Qur'an, ni Kiarabu. Na uchawi uko wa lugha nyingi. Kuna uchawi wa Kiingereza, kuna uchawi wa Kifaransa, uchawi wa Kidigo, uchawi wa Kinyakyusa, uchawi wa Kihaya, uchawi uko wa kila kabila. Kwa hiyo ule ulifanyika pale ni uchawi, sio Qur'an.
Sawa sawa.
Kazi ya Qur'ani ni kutoa ponyo na kudefense na kulinda. Kazi ya uchawi ni kuharibu. Kwa Mungu atajibu.
Kwa Mungu anajibu kwa Natamani pia tuliongezea hili kwenye hilo hilo.
Wanajibu vizuri kabisa.
Pengine kwako ilishawahi kutokea kitu kama hiki ambacho kimetokea kwa Sheikh Njuki marehemu?
Sitaki niseme sana huko mama yangu. Ni siri yangu. Ni siri. Tunalogwa
Pengine sababu kubwa ya kurogana ni nini? Nyinyi na nyinyi ni viongozi wa dini wakubwa.
ni husda. Nikwambia dada yangu, kazi ya uchawi ni husda.
Naam.
Roho mbaya. Mimi nisipendi kuona umevaa mtandio, kuona umekuwa journalism. Yaani mimi naumia tu. Na sina mtoto wa kufanya kazi kama yako. Na mimi mwenyewe ukiniachia hiyo kazi siwezi, lakini naumia tu, kwa nini dada anashika kamera? Kwa nini yule kula anarekodi? Yule kijana amependeza na jinsi nzuri. Yaani sasa ukikwambia fanya kazi hiyo bwana Mwaipopo huwezi.
Sasa
Ndio asili ya uchawi unaanzia hapo.
hasad.
Hasad, husda. Na kuna watu wamechanja tu chale za kishirikina, akikuangalia tu hivi umekwisha. Akikuangalia tu umekwisha. Mimi kuna mama mmoja alikuja hapa. Kaja hapa akachukua mafuta ameanguka. Hapa hapa kaanguka hapa. Haya mafuta.
Alikuja kwa ajili
Tena kaja yeye na watoto wake, kumbe ile mama ndio analoga yeye mwenyewe watoto wake.
Allahu Akbar. Alikuwa hajifahamu ama?
Wallahi nakwapia na mbele ya kamera hii.
Alikuwa hajifahamu ama?
Alikuwa anajua ni basi tu, alikuwa anafikiri kwamba ngoja nikatesti zali langu.
Kaja hapa na watoto wake wote, wanangu wana matatizo, na wao wameeleza kwamba bwana tuna matatizo, hatufanikiwi, tunaota hivi. Nikawaangalia, nikawapa mafuta. Wanaondoka, mama kaondoka hapa kaanguka, kajisaidia haja ndogo hapa.
Allahu Akbar.
Mama mtu mzima na heshima zake, ukikutana utamwambia mama shikamoo, hata lift ya gari utasimamisha mama ingie gari. Kaanguka hapa.
Allahu Akbar.
Watoto walitoka welewani na mama wakasema is too much. Nikamwambia hapana, ni mama yenu, tumheshimuni, mumtii. Lakini kwa hayo yule mama amekwenda siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, yule mtoto akanipigia simu. Akaniambia mama nataka aje atubu na akili ya mambo yake nataka yaache. Nikamwambia asitubu kwangu, sitaki kumuona.
Akatubu kwa Allah subhanahu.
Kwa Allah. Akamwambia Mwenyezi Mungu sifanyi tena wallahi hapa. Na siku moja niko msikiti fulani nimeelezea mada ya ushirikina na uchawi. Siutaji wa msikiti. Baada ya kumaliza watu wakachukua sana mafuta haya. Baadaye mimi nafika hapa nyumbani, jamaa mmoja kanipigia simu akaniambia, Sheikh, maneno uliokuwa unaeleza kama ulikuwa unaniona mimi ni mchawi. Uchawi nilionao mimi amenilishisha marehemu baba, lakini ninao huko shambani kwangu.
Allahu Akbar.
Sasa hebu niambie Sheikh, nifanyaje mimi nikaushikie ili niutupe? Nikamwambia tafuta mashehe ukafanye dua na kisomo, nenda kautupe. Akasema Sheikh, naumia sana kukaa nao. Kuna mtu dada yangu anaweza kuwa anafanya jambo lakini kweli linamuuma. Yule bwana alinieleza kweli. Kwa hiyo watu waache ushirikina.
Sawa sawa.
Tunaumiza watu.
Kwa maana hili la Njuki si Qur'ani kama vile ambavyo watu walikuwa wakisema kwenye comment pale.
Waongo sio Qur'ani bwana, waongo.
Ni uchawi.
Qur'ani dada idhuru.
Ni uchawi.
Qur'ani ya uchawi. Qur'ani ukisomewa unapata shifa. Qur'ani ni dawa, ni tiba, ni ponyo kwa waumini na hata sio kwa waumini.
Sawa sawa.
Yes, ushindi wa Qur'ani uko wazi. Qur'ani haikuja kuangamiza watu, ila hawa watu wanachanganya, wanaichukua Qur'ani kama mwamvuli, lakini na uchawi ni taaluma, ni elimu maalum. Sio kila mtu anaweza kujua uchawi, ni elimu maalum. Dada, watu wanaloga mpaka watu wako Ulaya. Mtu yuko Uingereza, Marekani, Ufaransa, Canada na nchi zingine.
Anarogwa Tanzania.
Analogewa Tanzania kule anapata. Kuna jini moja inaitwa jini tayara, huyu jini ni wa kupaa.
Allahu Akbar.
Na ndio hata tutakuja tumueleze siku zingine inshallah.
Allahu Akbar.
Ambaye anatumiwa mpaka na wanga. Ukisikia fulani ni mwanga ndio anampanda yule analuka naye. Binadamu huwezi kuruka ukawanga bila kuona jini. Fulani anafungua mlango, utafunguaje mlango kama huna jini?
Kumbe shehe, wale wanaopanda huko tunawasikia wapo kwenye juu ya jini, sio ungo.
Sio ungo shehe, wallahi ni uongo. Watu hawajui
Au wanachukua huyo jini wanamweka ndani ya ungo.
ni jini. Unajua majini wako aina tatu.
Naam.
Kuna jini anayetembea kama mbwa, kuna jini anayetambaa kama nyoka, kuna jini wa kupaa angani.
Okay.
Sasa ukitaka kuwa mwanga, na mwanga anaweza kuwa mwanga lakini kuloga hawezi.
Kivipi?
Na kuna mtu anaweza kuwa na logo lakini kuwanga hawezi. Ni taaluma, ni sawa na wewe journalism, tukikupeleka hospitali utatibu watu. Kuna wewe unaweza kuwa ni engineer, ukipewa journalism utaweza.
Hapana, haiwezekani.
Kwa hata huu uchawi una tofauti. Kuna mtu anaweza kuwa mwanga. Mwanga kazi yake ni kuruka na huyo jini tayara.
Okay.
Na kuna mtu anaweza kuwa mwanga na kuloga anaweza.
Okay.
Akiluka anakuja na jini ameumbwa kwa moto. Mwanadamu kaumbwa kwa udongo. Sasa jini akifika, kwa sababu moto hata kwenye tundu dogo unaweza ukapenya. Sasa jini akifika hapo anageuka kuwa moto kama alivyokuwa, anapenya, anaingia ndani, anafungua mlango, anakufungulia wewe bwana wake. Unapita.
Unaingia.
Ukiingia chumbani anampulizia yule mgonjwa, anamlisha nyama za watu, anamlisha vitu vya uchawi, anamwangia, yeye anaona raha sana.
Okay.
Baadaye anamlaza chini, asubuhi naamka, mwili unauma, ni moto kama nakula nyama ya mtu, umelishwa.
Gongo na niuma.
Mgongo unauma, umekaliwa na wachawi.
Sawa sawa.
Na hayo anaweza akafanya hata ukiwa Marekani, anaweza akaruka ndani ya sekunde 10 au dakika 10. Kisha tua Marekani kakudhuru na amerudi.
Fika na sawa sawa.
Alafu nasema nimewakimbia wachawi, nimewachia nchi yao Tanzania, nimekuja Marekani. Mchawi hakimbiwi.
Sawa sawa. Kwa hawa ambao wamefanya hili kwa Sheikh Njuki, nini hasa adhabu yao kwa Mwenyezi Mungu?
Mchawi hakimbiwi. Hakimbiwi. Adhabu ya mchawi kwa Mwenyezi Mungu, kama anakufa bila kutubu, maisha yake yote ataishi jehanamu.
Allahu Akbar.
Wallahi na hapa kwa kifua kipana kabisa. Adhabu ya mchawi, na mbona Mtume ameeleza katika madhambi ambayo Mwenyezi Mungu hatayasamehe siku ya Kiyama ni madhambi 7 kama sikosei. Dhambi ya kwanza amesema ni mshirikina.
No.
Dhambi ya pili ni mchawi. Na hakuna mtume aliyekuja kufanya uchawi ili uchawi uwe kitu kizuri. Dhambi ya kwanza shirki. Sasa shirki tutakuja leo kueleza siku nyingine. Kuna watu hawajui shirki maskini. Ukimwambia kuchinja akamwambia ushirikina. Shirki ni jambo pana, linataka elimu ya kutosha. Mchawi hatosamehewa na mtu anayekula mali za yatima, mtu anayemsingizia mwanamke mwema kwamba yule mzinifu, mtu anayewaasi wazazi wake wawili. Kuna dhambi ambazo mwanadamu ajitahidi sana kuepukana nazo. Ukifa nazo motoni lazima uende. Na hasa hata dhambi ya kudharau wazazi wawili. Dhambi hiyo ya kudharau wazazi wawili, wallahi huwezi kwenda peponi.
Mpaka mzazi wako, yani hata ufanye ibada uwe na shida kama kifuu cha nazi, kama wazazi wako wale hawajakuwa radhi na wewe utakwenda motoni.
Au utaenda.
Ya dhambi ya uchawi, kama hujaacha uchawi unakwenda tu motoni. Kwa hiyo kuna dhambi ambazo tujiepushe nazo sana, ndugu zanguni Waislamu wenzangu, kuachana nazo. Kwa watu walioshiriki kitendo hicho, kama kweli wameshiriki, wasubiri tu moto, moto tutafuna.
Wa jahannam.
Naam, finali jahannamu khalidina fiha.
Sawa.
Mwenyezi Mungu atulinde na walinde wanadamu wote duniani na Waislamu wote duniani, mashariki na magharibi.
Amin ya rabbil alamin.
Naam.
Tukumbushie namba zako kwa wale ambao wanahitaji huduma yako, lakini pia kwa wale ambao wanatamani kupata hayo mafuta ya zeituni.
Kwa wale wanaotamani kupata zeti zaituni, mafuta original kwa watu wenye matatizo ya ganzi, miguu kuwa inauma sana, mikono kusikia vitu vinatembea mwilini, vitu vinatembea ndani ya tumbo, kuwa na minuksi na mikosi na mabalaa. Namba zetu za simu ni 0756 36 19 06.
Sasa.
Muda wote mimi nalala saa 8, nasoma sana usiku vitabu. Siwangi jamani, mseme na huyu mwanga, siwangi. Mimi nalala saa 8 nasoma vitabu, naamka swala, nafanya mambo yangu na ibada za Mwenyezi Mungu. Niwashukuru sana.
Sawa, kabla
Sisi asante.
Niwakaribishe.
hujamaliza shehe wangu, umezungumza kuhusu swala la shehe huyo ambaye amesomewa hiyo albadili akapatwa na jambo la kumpata, lakini kwenye dunia ya leo watu wengi wanaamini kipindi cha manabii kilikuwa ni kipindi ambacho kilikuwa na miujiza mingi, lakini kuna muda ilifika mwisho na kizazi chetu kikawa ni kizazi ambacho hakina tena miujiza, kwa maana kwamba wewe huwezi kufanya jambo mbele yetu hapa kutuaminisha kwamba jamani, ngojeni mlango ule ni ufunge kwa mkono nionyeshe ishara, hamtoki humu ndani, na likatokea.
Naam.
Tumeona juzi limetokea kwa moja kati ya mtumishi pia wa Mungu kwenye upande wa imani nyingine ya kidini, akielezea namna ambavyo yeye na mke wake walipitia maisha magumu ya kifamilia, ikafika siku hawana kitu cha kula ndani wala hawajui watapikaje, lakini yule mtumishi alipuliza mtungi wa gesi na gesi ikajaa ikatumika wiki mbili nzima. Ni jambo ambalo limetokea hivi karibuni kwenye kizazi cha leo. Wengi wanaamini ni kizazi ambacho hakina miujiza. Labda kwa upande wako unaweza ukatueleza.
Kwanza umeeleza sahihi, hakuna mtu anaweza kufanya muujiza kwa dunia hii. Muujiza hakuna tena. Kale ka bwana mdogo nilikutana nako, ni mchungaji, nimekutana nako Dodoma juzi. Sehemu moja nyeti sitaki kuitaja. Akaja mchungaji mmoja akaniambia, bwana huyu ndo alipuliza gesi. Hata yule mchungaji akawa anacheka sana. Kabwa mdogo tu kanisa tukaongea, nikamwambia bwana hebu acha mambo yako. Kakacheka sana. Kwa hiyo hebu tuache kuwafanyia watu usanii wa kiimani. Miujiza hakuna tena. Miujiza ilikuwa kwa Yesu Kristo, Isa bin Maryam, na mtume wa mwisho ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna muujiza tena. Hiyo gesi utaipulizaje? Hiyo gesi mpaka upulize wewe, watu wapikie chakula. Uone kwamba unaingiza watu chaka. Lakini tumwachie bwana, hiyo ni unajua ni misingi ya mtu na imani ya mtu. Tusidestroy sana imani ya mtu. Ikaonekana kama tumeita vyombo tuwashambulie watu. Si jambo zuri, na muheshimu mdogo wangu, na lakini kwa mimi nasema siwezi kufanya kitu kama hivyo. Miujiza hamna, ila kuna uhalisia. Ukiona mtu anafanya miujiza ni mchawi. Akwambia hii ni miujiza, ni uchawi, ni mazingaombwe ya kishirikina. Ni ushirikina. Na hayo yapo, yanawezekana. Yapo. Mtu anaweza akageuza maji, akamwambia kalete maji kabisa, akageuza yakawa damu. Kwa yapo.
Hayo ni mazingaombwe au ushirikina.
Sio shirikina, mazingaombwe tu. Maji yako.
Yupo kijana anahangaika sana na maisha, anaona kila siku hafanikiwi, anaamka asubuhi anatoka kwenda kwenye mishemishe zake, lakini maisha yake yapo pale pale yalipo. Hebu zungumza naye kwa sababu tunaamini kwenye upande wa kiimani pia pengine kuna vitu vinamzonga na yeye hajitambui.
Kwanza nikwambie ndugu mtangazaji, wewe hata wewe kijana yote akiona anatafuta maisha kwa kadri linavyotakikana kutafuta. Kwa sababu unaweza kuwa unatafuta maisha kumbe unaenda kinyume na maisha. Unaingiza shilingi 50,000 kwa siku, unakunywa pombe ya shilingi 45,000, unalala na 5,000, huwezi kupata maendeleo. Yaani unaendea maisha kama inavyotakikana, halafu wewe upati maendeleo. Ni wazi kwamba kuna watu wamekufunga. Ndio tutasikia nyota yake imechukuliwa, nyota yake imechukuliwa. Watu wamechukua kimvuli chake, wamefunga, wengine wanaenda kuzika, wengine wanaweka kwenye maji yanayopita, na wengine wananuia kama maiti inaamka na mtu asiamke. Kwa hiyo umefungwa kila kitu, maisha yako yanakuwa hivyo hivyo. Na wallahi Mwenyezi Mungu hakutuleta hapa tuteseke. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuleta tuzaane, tuwe na maisha mazuri ya kula milo mitatu, sio kula utumbo. Utumbo ni kinyesi cha ng'ombe. Sababu mtu akila utumbo, sasa nimekula leo utumbo na utumbo ni kinyesi. Na ndio maana duniani hakuna hoteli inauza utumbo wa ng'ombe. Kwa hiyo Sio kula utumbo unasema nimekula makongo makwalukwalu ya kuku nimekula. Yaani wewe unakula asubuhi unapata supu ya kuku na maziwa, mchana unakula chakula safi na jioni. Hayo na gari ya kutembelea. Hayo ndio maisha Mwenyezi Mungu katuandalia, kila mtu awe nayo, kila mtu. Ukiona upate hayo maisha ni mambo mawili. Labda mtawala wenu anawadhulumu, anafanya ufisadi katika nchi kama ilivyokuwa Kongo wakati wa Mobutu. Yeye ana kasi la kitajiri, Wakongomani wanasaga rumba. Ni wazi kwamba sio Mungu sasa unawahujumu ni wewe. Au la, kuna watu wanakuhujumu kwa njia ya kishirikina. Wameshachukua nyota yako, wamevuruga maisha yako. Hapo usimsingizie Mungu, ni sisi wenyewe tunaumizana. Na ndio maana tunasema kwamba yapo mafuta kama haya mtu akipata yanamsaidia. Yanakusaidia Sheikh, na unakuwa vizuri. Mimi sitoi huduma wala sina dua ya kukufanya uwe tajiri. Na haya mambo lazima watu wajue. Kuna watu wafikiri naombea dua tu wawe matajiri. Hakuna dua ya kufanya mtu awe tajiri. Ila viko visomo vya kisheria na mafuta tunaondoa ule ushirikina ulio mwilini mwako, mwili wako ubaki sawa sawa kama alivyotaka Mungu, upate riziki yako ya halali. Kama unastahili kupata kila siku shilingi 100,000 utaipata. Kama unastahili kupata milioni 10 utapata. Kama biashara zako zimefungwa, kuna watu Sheikh wanafanya uchawi mpaka kwenye maduka ya watu. Wewe unafungua duka hapa na mimi hapa na mwingine hapa. Unauza nguo special nzuri kabisa order. Imetoka Uturuki, shati safi na kadhalika. Mwenzako anauza malonyalonya ya China, kwa siku anaingiza milioni kwa siku, wewe unaingiza shilingi 20,000. Watu wamefunga mlango kichawi, kuna shetani amekaa mlangoni kwako, watu wakija wanakuta mlango umefungwa, wanapita. Na kuna watu wakuja kueleza chuma uleto wanavyochukua mapesa ya watu kwenye majumba ya watu na maduka ya watu. Na kombeni kama mtarejea siku ya pili tutakuja kueleza hayo.
Tunapata somo kubwa sana.
Nashukuru sana.
Huwezi kufanikiwa kwa kula supu ya utumbo.
Hakuna kwanza utumbo shekhe sio kilaji, utumbo ni kinyesi cha ng'ombe. Wallahi bilahi. Na hata ugali tunaokula sio kilaji. Hakuna hoteli nyota tano inapika ugali na utumbo wa ng'ombe, haupo. Chakula kipo, chakula ambacho mtu akila sana nimekula chakula.
Nimekula chakula.
Yes, unakula steak ya mbuzi, steak ya ng'ombe, tena hata ng'ombe nao sio chakula cha hivyo. Nyama ya ng'ombe ni nyama inaliwa na sisi maskini tunaokaa huku Uswahilini. Huwezi kuwa na maisha sio unakula nyama ya ng'ombe. Unatakiwa ule samaki, white meat, usile red meat. Unakula nyama ya ndege, kwale, kuku, kanga, ndio kitoweo. Umeelewa? Sasa sisi tunaoshindia makwalukwalu ya kuku, unakuta siku hizi watu wamechinja kuku, wanauza miguu ya kuku, utumbo wa kuku, filigisi ya kuku, kichwa cha kuku, manyoya ya kuku, mganga wa kishirikina anayasubiri nao ni dili. Kwa hiyo hakuna kinachotupwa kwa dunia hii. Dunia imekwenda. Ndio
Nakushukuru sana.
Mungu atulinde.
Si tuseme asante sana.
Asante mtangazaji, nakushukuru sana.